Oi, tunafahamu kwamba jana Bwana Diamond Platnumz alikuwa kituo kikubwa cha redio hapa Tanzania kwa ajili ya exclusive review album baada ya kuiachia albamu yake ya A Boy From Tandale. Tunafahamu A Boy From Tandale imeleta mapinduzi makubwa sana katika anga za muziki wa Tanzania, hasa katika uuzaji katika platform mbalimbali za muziki, nikimaanisha digital way za kusell music, ukitofautisha zile physical copies watu wanazokuwa wanazitembeza mtaani ama sehemu tofauti tofauti unazikuta kwa ajili ya kuuza muziki wa mtu fulani. Lakini yeye Bwana Diamond Platnumz ameamua kuilaunch albamu yake jijini Nairobi nchini Kenya, lakini pia akaamua kuiweka katika digital platform zote ulimwenguni kwa ajili ya kuuza mziki wake na albamu yake kwa ujumla inakwenda kwa jina la A Boy From Tandale, ikiwa na nyimbo 20, yani nyimbo 10 zikiwa ni known, watu walishazifahamu kabla ya kuwa launched, lakini nyimbo 10 zikiwa ni mpya kabisa na hakuna mtu yoyote katika mashabiki wake waliowahi kuisikia. Lakini jana Bwana Diamond Platnumz alikuwa katika kituo kikubwa cha habari cha radio hapa Tanzania kinachofahamika kwa jina la Times FM katika kipindi cha The Playlist kinachosimamiwa na mtu mbaya sana katika microphone anafahamika kama jina la Lil Ommy ama Omari Tambwe kama majina yake yanavyofahamika. Lakini sio kesi ni kwamba ni jinsi gani Bwana Diamond Platnumz alivyoongea kwa uchungu na hata kuandika teksti kali kwa BASATA ama kwa naibu waziri wa habari na michezo hapa TZ, kumtaka ama kumshawishi ni kwa jinsi gani wenyewe wana haso na muziki, alafu yeye anakuja anafungia nyimbo kirahisi rahisi tu pasipo kufahamu ni maisha gani wenyewe wanakuwa wanayapitia zaidi. Bwana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni ukurasa wa Twitter, aliamua kupost kitu kinachosemaje. Alisema kwamba swala la barua unalijua leo baada ya kukosa point sahihi. Ungekuwa unajua kama taratibu sahihi ni kuandika barua, mbona hukuwatumia pia wasanii barua za kuwa unafungia kazi zao dash dash dash? Kwa kuwa uliyapeleka social media na radio, nami nikakupelekea huko huko ili uenjoy zaidi dash dash dash. Afu akaweka ile emoji ya love, yani akimaanisha ujumbe ama post kwa love, yani hii ikimaanisha kwamba Diamond Platnumz salamu alizopeleka za manunguniko au za malalamiko juu ya kufungiwa kwa nyimbo za wasanii mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia Young Dar es Salaam, lakini pia Roma Mkatoliki na wasanii wengine baadhi baadhi waliofungiwa ngoma zao. Hivyo yeye salamu amezipeleka kwa upendo japo ni za manunguniko kutoka kwa moyo wake. Lakini pia inasemekana kwamba naibu waziri ameamua kumjibu Bwana Diamond Platnumz na kusema kwamba hawezi kujibizana yeye na Bwana Diamond Platnumz, hivyo yeye atafuata sheria maybe labda zilivyo katika vifungu mbalimbali vya sheria hapa TZ. Nini maoni yako kuhusu ngoma zilizofungiwa na nini maoni yako kuhusu Diamond Platnumz kuonekana ana hasira sana na BASATA, kwani yeye alitoa uthibitisho kwamba yeye aliamua kuingia gharama nyingi sana kwa ngoma zake, na hivyo mtu anapofungia kirahisi rahisi hajui sana. Na pia Diamond miongoni mwa maneno aliyosema katika interview ya jana, pia alisema yeye anaamini mtu aliyefungia kazi zake yeye amemzidi elimu na nyadhifa mbalimbali, lakini katika kuifahamu sanaa ya TZ Bwana Diamond Platnumz yeye aliamua kusema kwamba anafahamu mambo mengi, hivyo yeye amespecialize sana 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 katika sanaa. Tunafahamu pia underground mpaka utoboe kuwa superstar unapitia mambo mengi, hivyo Bwana Diamond ana uhakika yeye anaifahamu zaidi tasnia ya Bongo. I go back for the name of Chapa 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache ku like, comment, kushare na kusubscribe. Alafu namaliza na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio tunapopost kwenye akaunti yetu, na yanakuwa sahihi na halali kwa matumizi ya simu yako janja. Ni pale tu unapowasha data alafu unakuwa on air. I sign out, take care.